Karibu tena mpenzi mtazamaji wa makala ya Zilizala Viwanjani. Tuangalie basi kwa haraka haraka matokeo mengine ya ligi ya humu nchini, manake tunajua tunafahamu fika kwamba Gor Mahia walitoka sare ya mabao 2-2 na Mathare United. Je, kwingineko mambo yalikuwa kwaje? Naam, Wazito FC walitoa ushindi muhimu dhidi ya Bandari baada ya kuanyuka mabao 2-1. Nzoia Sugar kutoka wakaambulia patupu dhidi ya wanamvinyo wa Tusker, timu ya Dura Van Sami. Manake wanamvinyo wa Tusker walitoa alama 3 dhidi ya Nzoia Sugar. Sofapaka kutoka sare ya mabao 2-2 na Nakumatt FC. Thika United washaaga ligi kuu, kwa hivyo hawana chao. Kwao Kiamboni wanaambulia patupu, ugenini wanaambulia patupu. Naam, dhidi ya Zoo Kericho. Wanajeshi wa Ulinzi Stars wakatoa ushindi muhimu sana dhidi ya AFC Leopards baada ya kuwanyuka mabao 2-1. Naam, kabla kubadilisha pengine tuisenge, turudi nyuma kidogo. Huu kurasa uangalia uonaje Tusenge bwana, angalia wapinzani wengine walitoa ushindi, akatoa ushindi wengine, shemeji zenu hawa AFC Leopards mambo haya kwa mazuri sana, pengine matokeo hayo unayonaje?
Sasa sijafuatilia vizuri, nimesikia si kocha ameenda, unajua shida kidogo zikuja kwa team, lazima ina cost team.
Shida.
I think ndio imetuma hata wameshindwa hiyo game.
Mwanzo wa msimu najua kwa vinywa vya wengi macho alikuwa ni kwa Tusker FC, pengine Sofapaka, Ulinzi Stars, AFC Leopards, Gor Mahia, lakini upinzani kidogo ulikuwa kama ulikuwa hafifu. Mashabiki wa Gor Mahia demands huwa ziko juu sana bwana, sijui kama pia shinikizo huwa ni juu sana kiasi kwamba pengine mnahisi kwamba lazima mpate matokeo ama mambo waje.
Ndio kila siku washabiki wa Gor Mahia wanataka hizo pointi 3. Hiyo ni ndio kitu inatupush kwa game. Kama wachezaji tunajua wanahitaji hizo pointi 3 kwa kila game.
Naam.
Na kitu tusaidia kitu nyingine, unaona hizo timu zilikuwa nyuma yetu hapo kidogo, tuliwahi kuzitoa kwa hizo pointi 3 mapema.
Naam. Mapema.
Hiyo ndio kitu tusaidia. Ukiona hiyo timu unatafuta naye kugombania hicho kikosi, ukizitoa hizo point lazima una bahati ya kuchukua ligi.
Au sio? Maanake watu wa timing. Tuendelee mbele.
Yeah.
Ukurasa wa pili tuangalie matokeo mengine. Terere terere. Posta Rangers walinyukwa mabao 2-0 na wanamiwa Wasoni. Vihiga United kutoka sare ya mabao 3-3 na Kariobangi Sharks, na mchuano huu ambao tulioangazia weekend, mchuano babu kubwa, Gor Mahia mabao 2 dhidi ya Mathare United mabao 2. Naam, tuangalie basi matokeo haya yanaashiria nini, maana tunajua tayari kwamba Gor Mahia washatwaa mwanamwali, lakini jedwali likoje? Imesalia mchuano mmoja, au sio?
2.
Naam, Gor Mahia mabingwa hawa ambao wamehifadhi ligi hii baada ya michuano 32 wana jumla alama, nikikosea utanirekebisha, 72 Nikikosea bwana nisaidie bwana, najua mimi hesabu kidogo mambo yako kwenda vizuri sana vile.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bandari katika nafasi ya pili, manake licha ya kunyukwa wikendi wapo katika nafasi hiyo, jumla alama 59. Ulinzi Stars alama 53, wanamvinyo hawa Tusker alama 53, Sofapaka alama 52. Siri ilikuwaje hapo? Maanake ukiangalia ile idadi ukiangalia 72, hawa hata hawajaingia 60, nyinyi mko 70. Siri ilikuwaje? Matayarisho mapema
Matayarisho mapema na kutoa pointi 3 kwa hizo timu zaona zinatufuata.
Na usimamizi je? Maanake kando na hivi majuzi kusema kwamba hujasikia Gor Mahia kwamba halipwi bana. Kwa hivyo mambo usimamizi umekuwa mzuri.
Msimamizi kuhusu management.
Management.
Hiyo shida imetokea hapa karibu karibu kwa hiyo mwezi ilipita, lakini sasa tulianza league, timu ilikuwa vizuri sana. Hiyo ndio kitu tusaidia tukakula hizo point mapema.
Kocha akoje? Daniel Kerr.
Ni kocha mzuri, anasikilizana na wachezaji, ni rafiki na wachezaji.
Naam.
Unajua hiyo kitu inatuma Wachezaji wanampenda. Lazima, na unajua wachezaji ndio wanatumikia coach. Saa watu wakikupenda lazima watakutumikia vizuri.
Au sio? Naam, Sofapaka basi katika nafasi ya tano kama sijakosea, tunaangalia timu 10 bora, au sio? Kuna ukurasa mwingine ama tumemaliza? Leopards, FC Leopards katika nafasi ya sita, Kariobangi Sharks 7, 8 Mathare United, Kakamega Homeboyz nafasi ya 9, huku Sony Sugar wakifunga udhia katika timu 10 bora katika ligi ya humu nchini. Na mtoke kutoka ligi kuu ya taifa tuende daraja la chini kidogo, ambapo Administration Police walinyukwa mabao 2-0 na Nairobi Stima ambao wanavizia ligi ya humu nchini, ligi kuu ya taifa, na huku Ushuru ambao pia wanawania kupanda daraja hadi ligi kuu wakiambulia sare ya bao 1-1 na St Joseph Youth. Naam, tuangalie basi standing zile za NSL, mambo yakoje? Manake tumeangazia ligi kuu, lakini NSL, ligi ya daraja la NSL, daraja la chini kidogo, mambo yakoje? Manake hizi ni timu ambazo zinawania kupanda daraja hadi ligi kuu ya taifa msimu ujao. Hivyo basi lazima tuziangazie tujue, je, mambo yatakuwaje. Western Stima baada ya kusakata michuano 34 wana jumla ya alama 76. Hivyo basi hapa ni kana kwamba hawa bwana shapanda Western Stima washaingia katika mabano ya ligi kuu ya taifa, sio? Wanabenki KCB wapo katika nafasi ya pili, manake baada ya kusakata michuano 33 sawia na Nairobi Stima wana jumla ama wameingia katika mabano ya timu ambazo zipo katika alama 60. Manake hawa na 69, alama 3 mbele ya Nairobi Stima. Wao pia wanavizia kuingia katika mabano ya ligi kuu ya taifa. Kumbuka kwamba Western Stima walikuwa ligi kuu ya taifa wakati mmoja, wanabenki KCB pia walikuwepo katika ligi kuu ya taifa, na Ushuru pia ambao pia wanawania kufuzu katika pengine kuingia katika ligi ile sawia na kina Gor Mahia, wajua tuna AFC Leopards, Sofapaka pia wanavizia pia kuingia katika mabano hayo. Lakini mambo hayajakuwa mazuri sana kwa Ushuru, manake katika nafasi ya 4, alama 4 nyuma ya Nairobi Stima, mambo si mazuri sana vile. Bidco wako katika nafasi ya 5 kwa jumla ya alama 57. Naam, tumeangalia pale juu, lakini hapa chini mambo yakoje? Maanake lazima shoka la mchujo liwaandame wale ambao hawajashamiri. Hivyo basi GFE 105 mambo si mazuri, Nakuru All Stars mambo si mazuri, Migori Youth mambo si mazuri, Administration Police bwana mambo si mazuri sana manake wako katika nafasi ya 16, nafasi ya 15 Commandos ambao baada ya kucheza michuano 33 wana jumla ya alama 31. Jacques Tuyisenge, sijui wewe mnaangazia pia michuano hii, mnaangalia ama huwa hamwangazi sana?
Mimi si sana siangalie hizi michuano sana.
Hamwangalii wale ambao pengine watapanda?
Unajua ikifika hapa mwisho mwisho ndio unaanza jua hii timu imepanda ligi kuu.
Naam. Kutoka
Yeah, hiyo ndio unakuwa, lakini siangalie sana.
hamwangazi sana maanake nyinyi bwana hamwezi mkashuka. Nyinyi ni kusubiri tu watu wale ambao mtaletewa, au sio? Ni vizuri. Ni vizuri.
Ndio.
Naam, tuondoke kutoka hapo basi tuende kwingine ambapo kocha wa Young Talent Academy Hamis Mohamed amechaguliwa kuwania nafasi ya kupata mafunzo ya soka katika klabu cha Arsenal jijini London. Kocha huyo ni Mkenya pekee kwenye kikundi cha Waafrika sita ambao walikuwa wanawania nafasi hiyo. Robinson Okenye alitangamana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Every time when you apply for something, you hope for something good. And I was positive when I was doing this. And I'm happy that the guys who are looking at our applications chose me because they thought that whatever they are looking for, maybe I'm the right guy to take the program to the next level. Thank you so much. And it feels nice. And it's all the hard work that we've been doing on the ground. And being selected in this program after 700 coaches, the whole continent applying for it, It feels good. It feels good, and it gives me more motivation to do whatever I'm doing in the community. It's a win for my academy. I will say that, of course, and it gives us more motivation and more encouragement with what we are doing at the moment on the ground. Going to Arsenal and getting new knowledge and skills, it will help us to upgrade our coaching style and also know more a lot of things whereby we can use the power of football to educate our youth and community. It feels good to represent my country, Kenya, and I'm not taking this for granted. And I will say it's a reward that we are doing down in the grassroots or maybe in the community. Because if you look at what the criteria and what World Remit and Arsenal, they were trying to find, they were trying to find those community coaches who work hard, but they are not very well known. And for me to be now with my academy Young Talents, to be known the whole country and the whole world, it feels good. Kenya, I'm representing Kenya. So I will just request and ask all the Kenyans to go to the website. The website is futurestars.worldremit and to vote for me.
Na timu ya taifa ya Kenya kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 mchezo wa magongo inazidi kunoa makali yake ikijiandaa kushiriki katika michuano ya Olimpiki itakayoandaliwa nchini Argentina kuanzia tarehe 6 hadi 18 Oktoba. Timu hiyo itakuwa inashiriki kwa mara ya kwanza katika historia baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye michuano ya Afrika iliyoandaliwa nchini Algeria mapema mwaka huu.
We want to expose the boys. Remember, these boys will form the backbone of the senior team in 2 or 3 years' time to come. We are in Pool B, which consists of Australia, who are the defending champions for the last 2 editions. We have Canada, who are runners-up. We have India. We have Austria, who are the champions of Europe. Bangladesh, who finished third in Asia. So going by that order, our biggest competitors should be Australia. Remember, for the last 30 years, no Kenya team has participated in the Olympics. The last time we had participation in the Olympics in the field of hockey was 1988.
Maandalizi yamekuwa vyema, manake tumekuwa na muda mrefu kwenye hii kambi na tumekuwa tukitrain tukijua tunawakilisha nchi yetu vizuri kule Argentina.
Sisi kama wanafunzi wa kidato cha nne wenye tuko hapa, tunaamka kama 4 asubuhi, saa 10 asubuhi kusoma. Alafu kitu saa 11 asubuhi tuko na exam tunafanya, so tunasoma tuki train pia. Sioni kama ita affect masomo yetu hii. In terms of hizo runs pale kwa kiwanja na mkocha ameingia hapo, tumeongeza fitness yetu. Tukiwa Algeria tulikuwa chini, sasa naona tumeongeza fitness, alafu the skills, sasa tumefundishwa skills pale. Naamini sasa tuko level moja na hizi timu za juu, Australia, South Africa zote, hata Zambia.
Naam, mpenzi mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko tu, ujumbe hapa kutoka kwa Bobo Winners, mwambie at Tuisenge 250 kwamba apatie Joachim Oluoch jezi yake, aliniahidi tanifikia, ni jirani wangu huku Kisumu. Kwa hivyo umesikia Bobo Wino, umesemaje?
Nitampatia kabisa. Yeah.
Bas, au sio? Tuende mapumziko, tukirejea tutakuwa tunaangazia ligi kuu ya Uingereza, EPL na ligi ile ya Italia Serie A. Usicheze mbali, studioni bado naye.